Madhabahu ya kwanza kibibilia kabla ya hii hapo unayoiona, madhabahu ya kwanza inaitwa moyo wako. Ndio ambayo tunapozungumza moto, tunapozungumza moto kuchochewa, tunapozungumza moto kuendelea kuwa, tunatamani ndani yako kwenye hiyo madhabahu ya moyo wako huu moto wa Bwana uendelee kuwaka katika jina la Yesu. Na hao wenzetu walifanya kazi kubwa sana kuutunza moto kila siku asubuhi. Hii ni roho ya muendelezo hii. Kila siku asubuhi makuhani walikuwa wanaingia, wanachochea, wanaingia, wanaingia, wanautunza, wanaingia, wanaweka chetezo, wanaingia, wanaangalia mazingira yakae vizuri. Na nitakwambia kuni za umo. Kuni namba moja inaitwa maombi endelevu. Hii ni kuni namba moja, inachochea sana moto. Mimi ninawaombea hapa ili huu moto uliowashwa ndani yenu uendelee kuwaka. Usiache kuomba bila kujali mazingira, usiache kuomba bila kujali mapito unayopitia, maana kadiri unavyozidi kuomba, kadiri unavyopiga magoti, kadiri unavyomsogelea Bwana, ndivyo ambavyo unachochea moto, ule moto ndani unaendelea kuwaka. Maisha ya ibada, hii ni kuni ya pili, inauchochea moto, inautunza moto na kuombea. Natamani ibada iwe ni tabia yako, ibada iwe ni utambulisho wako, ibada iwe ni utamaduni wako. Usisubiri kuitwa kwa matangazo mengi. Penda ibada. Wakati unapenda ibada, unachochea moto wa Mungu ndani yako, unachochea moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Wakati unapenda ibada, unamfanya Mungu awe halisi kwenye maisha yako. Kama unakubali tena, sema moto rama katoki. Hiyo ni kuni ya pili, lakini kuna kuni ya tatu inaitwa dhabihu, sadaka. Unapotoa sadaka, iwe ni ya shukrani, iwe ni ya ibada, iwe ni zaka, iwe ni changizo, iwe ni sadaka ya aina yote, unapoitoa kwenye madhabahu ya Bwana, ile sadaka inatumika kama fimbo, inatumika kama rungu na kupiga moto unaowaka ndani yako uendelee kuwaka daima kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Kuni ya nne inaitwa maisha ya huduma na utumishi. Unapoendelea kujitoa, unapoendelea kutumika, unapoendelea kuwa tayari kuifanya kazi ya Bwana, ile hali ya kujitoa kwako inafanya moto uendelee kuwaka. Ninakuombea usichoke kutumika, usichoke kujitoa kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana.